Pole na majukumu.
Mimi ni kazi yangu ya siku zote, kwa hiyo sijawahi choka.
Ndiyo. Aha, sawa. Mtaalamu, kuna tukio ambalo linaendelea huko mtaani kwamba kuna watu ambao wamenasia, yani ni kwamba mwanaume alikuwa anachepuka akanasa kwa mchepuko katika tendo wamenasa. Hilo tukio tukaambiwa wewe ndo umelifanya. Inakuwaje hilo mtaalamu?
Ni mimi kweli nimelifanya.
Na kwa nini watakaa vile au mpaka muda gani?
Watakaa mpaka kifo chao kiwakute, au wakitaka kifo chao kisiwakute, watoke kwenye lile tatizo, inabidi waje kwa mtaalamu ambaye ndo mimi Tambi Tambi kwa ajili ya kulitatua hilo tatizo liishe. Lakini kulitatua sio wao ndo waje, yule ambaye ameamua mwenza wake afanyiwe vile ndo aje nimsaidie. Kuwa mtaalamu ulichowafanyia inatosha, naomba uwatoe kwenye lile swala lile, ndo nawatoa mimi
Na watatoka bure bila malipo yoyote.
kwa sababu wamenifanya mimi niwafanyie jambo ambalo ni kisasi au kiutaalamu kitibabu, siwezi nikasema ni kisasi, kuwafanya watu waziheshimu ndoa zao.
Oh.
Siwezi nikafanya kwa mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano ya ndoa, eti kwa wapenzi tu, hapana. Nafanya kwa wale ambao wapo kwenye ndoa. Unakuta watu wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana, lakini changamoto ndio inakuwa ni hiyo, mtu anaanza kuchepuka.
Aha. Na mtaalamu, tumeona una wanawake wengi sana, lakini katika wanawake hao hakuna hawawezi kuchepuka, kwamba una wanawake wengi, unaweza vipi kuwamudu afu wasichepuke?
Swali zuri ndugu mwandishi wa habari. Wanawake wangu mimi, mazingira yenyewe unayaona haya, ndo ninakoishi nao mimi. Umeona kama ng'ombe uliowaona wale ndo mifugo ambao namiliki mimi.
Yeah.
Umeona, na vijana wengi, namaanisha watoto wangu. Na pia sisi mitishamba ndo vitu ambavyo vimetulea, vimetukuza, na wake zangu mimi wanajua utaratibu wa dawa zangu ninavyotumia, na hawawezi wakasubutu hata siku moja. Yaani hawawezi, wapo kwenye himaya yangu na wanajua mimi mambo yangu ambayo nayafanya.
Oh. Hivi mpaka sasa hivi mtaalamu, una wanawake wangapi? Manake tumekuja huku karibu kila mtu tunayemuona huku tunaambiwa ni mke wako. Wewe una wanawake wangapi?
Sina wanawake wengi, na wanawake sita.
Sita wachache.
Wanawake sita wachache.
Mtazamaji, mtaalamu ana wake zake sita. Sasa wewe una mwanamke mmoja tu anakutoa jasho, lakini kati ya wanawake sita hakuna, kwa maelezo ya mtaalamu hakuna anayechiti. Sasa wewe mwanamke mmoja tu anakuchiti. Mtaalamu, turudi kwenye swali. Sasa hivi inakuwaje kwaje mtu mpaka ananasia kama wale walivyonasia?
Kabla sija kujibu hilo swala lako la kunasia, umesema ndugu, unawaambia vijana au watu wazima kuwa mimi na wake wengi na wamudu vipi?
Ehe, aha. Wewe una wana Ndio.
Unajua saizi na watu wengi hawaamini mitishamba, ndugu zangu, hawaamini mitishamba. Mitishamba ndo inakufanya wewe uwe strong. Yaani mtu ambaye huwezi ukapoteza nguvu zako kiurahisi urahisi. Umenielewa? Mtu ambaye hata kwenye tendo la ndoa huwezi ukachoka mapema. Umenielewa? Yaani wewe unaweza ukazimudu hata ndoa 7, 8, 9, 10. Ni wewe mwenyewe ukiwa unatumia miti shamba. Nimekujibia hilo swali.
Aha, kwa hiyo kwamba katika wanawake sita ambao uko nao ni kwamba wote unawamudu kwamba wanalizika.
Na wanalizika. Miti shamba inanisaidia na vyakula ambavyo tunakula. Kama maziwa ya mgando, umeona, vyakula magimbi, ndizi, umeona, vyakula hivi vya nani ambavyo tunavilima hivi.
Aha. Sawa. Lakini kuna hapo hapo ni kuongezee swali kabla sijarudi kwenye swali la mwanzo.
Ndio.
Katika ng'ombe wako tumewaona wapo wengi sana.
Ndio.
Lakini hao ng'ombe tumeona hawana mchungaji. Tumeona ni kundi kubwa la ng'ombe lakini hawana anayechunga. Inakuwaje? Hauogopi kuibiwa?
Hawawezi wakaiba. Na ng'ombe wangu mimi nawaswagaga. Yaani vijana wangu, watoto wangu wanaenda wanawaswaga.
Achana na ng'ombe, kuna mbuzi. Na mbuzi 30. Unakuta vijana wangu wanaenda wanawaswaga mbali. Wanaweza kakaa hata miezi 5, 6, 7 wanazaliana huko huko. Na wakienda mbuzi wanaongezeka.
Na wakati tupo pale kwenye wale ng'ombe tumeona kuna mkuki ambao kama huo ulioshika umechomekwa katikati, afu wale ng'ombe wamezunguka huo mkuki kama huo ulioshika. Ile ina maana gani?
Huu mkuki kazi yake. Sijui niongee tu.
Ongea, ongea mtaalamu.
Kazi ya huu mkuki. Mkuki una nguvu sana huu. Umenielewa? Nguvu sana. Ndio tunakuja kwenye mambo ya kiushirikina. Mimi ng'ombe wangu haguswi na mtu yoyote ambaye sio muhusika kwenye familia yangu. Nimesha kujibu hilo swali. Yaani ng'ombe aguswi yoyote kupitia huu mkuki. Aguswi ng'ombe yoyote. Ambaye atamgusa ng'ombe wangu ni mtu ambaye anatoka kwenye familia yangu. Awe mtoto wangu, mke wangu, ndo ataruhusiwa kugusa ng'ombe.
Sawa. Sasa nirudi kwenye swali ambalo nilikuuliza mwanzo. Mtaalamu, inakuwaje hiyo dawa ya kunasia kama ile, yani unafanyaje fanyaje mpaka hao wananasia, wenza wananasia?
Swali zuri.
Ndio.
Wanaonasia ni wape nani darasa kidogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu watu hawaamini, lakini ndo ukweli huo.
Ndio.
Na ukitaka uamini uwe kwenye ndoa likukute hilo jambo.
Ndio.
Ukilifanya na linatokea kweli.
Aha, sawa.
Umenielewa? Yaani linatokea kweli na unaweza ukasema hii staili niliyofikia ni sehemu sahihi.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza, mtu jambo likimkuta hilo, amekuja kwangu, awe ni mwanamke au mwanaume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na anataka labda anadhulumiwa kwenye mahusiano, anatoka mtu kwenye tendo la ndoa.
Ndio.
Kitu cha kwanza itabidi aje na kisu.
Ndio.
Siongelee hivi visu vyetu vya kawaida, aje na kisu ambacho wanashikaga Wamasai, vile visu vikubwa ambavyo vya kupachika. Ehe. Visu vikubwa vya kupachika. Nitamwamuru aje nacho kile, akinunue kwa gharama zake yeye.
Ndio.
Atakuja nacho. Akiwa ni mwanamke au mwanaume.
Ndio.
Anaona natendewa sio haki kwenye ndoa yao.
Ndio.
Akija nacho kile kisu, mimi nditakachokifanya.
Ndio.
Kwa sababu ulivyoniona kwenye mazingira haya nilivyokuambia naishi mimi polini.
Ndio.
Na pia na mbwa wengi.
Ndio.
Mbwa wengi ambao hao hao kwenye mifugo yangu wanahusika katika ulinzi wa mifugo yangu.
Ndio.
Umeona? Mimi nitakachokifanya kumsaidia hilo jambo.
Ndio.
Ataniambia jina la huyo awe ni yeye mwanaume, labda nataka mfanyie huyo mke wake, ataniambia jina la mke wake. Au awe ni mwanaume anataka mfanyie huyo mwanamke, ataniambia jina la mke wake.
Ndio.
Akiniambia jina la mke wake, akisha nikabidhi na kisu.
Ndio.
Mimi ndafanya utaratibu wa kuwatafuta mbwa wangu ambao wamenasiana.
Ndio.
Nikiwakuta mbwa wangu wamenasiana kwenye tendo la ndoa, nitakachokifanya nitachukua kile kisu cha Kimasai kile cha kupachika. Ndakichomoa, nikikichomoa nikiwakuta wale mbwa wangu wamenasiana, ndakata katikati. Wakiwa wamenasiana.
Yaani unawaua mbwa?
Nawaua kabisa. Manake ukikata uzazi wao katikati wakiwa wamenasiana. Hapo uzazi wewe, ili jambo la kukata uzazi ni
kwamba mbwa wale wamenasiana unawaua.
Nawaua. Umeona, nitachukua vile vizazi vyao. Umeona? Naenda nikiwa nimesha vikata na mbwa amesha kufa. Naenda natwanga. Umenielewa? Nikitwanga kuna kakinu kangu kadogo kwa ajili ya kutwangia dawa hizo. Nikitwanga kuna dawa nyingine ambayo nitachanganya. Umenielewa? Ndaisagasaga vizuri, ndaisaga, ndachemsha na maji. Maji ambayo nitachanganya mimea, kuna mimea inaita ngabi.
Ngabi.
Nikiichemsha hiyo ndo nachanganya na hiyo dawa hiyo. Lakini nahakikisha imechemka vizuri. Umenielewa? Ikichemka vizuri, nachukua kile kisu na ile dawa. Umeona? Kwa hiyo ndachukua kitambaa changu, kitambaa design ya hii alama nyekundu. Ndakuwa nadumbukiza kwenye ile dawa. Umenielewa? Nadumbukiza kwenye dawa na kikamua kile kitambaa, naanza nafuta ule upanga ule ambao nimekabidhiwa na huyo muhusika. Na ufuta ubavu wa huu, yani naongelea ubavu wa huku na huku.
Umeona, nachukua kile kisu na kipachika. Yule muhitaji ambaye ameniletea kile kisu namkabidhi kisu chake. Awe mwanaume au mwanamke, namwambia aende na kisu chake kwake. Umeona? Hapo sasa nawekea mfano mwanaume ndo anarudi nacho kisu nyumbani. Akirudi nacho kisu nyumbani, atamuita mke wake. Mke wangu, naomba niletee kisu kile pale sehemu ambao amekiweka.
Ameweka.
Mwanamke ataenda kuchukua na lazima aulize ni kisu hiki, ni kisu, kwa sababu visu vya Kimasai si unaonaga wanavyopachika. Mimi ndamwambia mke wangu au yule kijana atamwambia mke wake akichomoe kile kisu. Atakichomoa, afu ndamwambia kipachike. Umeona? Atakipachika. Umeona? Kumkamata anamkamataje sasa? Yule mwanaume si amemwambia mke wake akichomoe kile kisu afu akipachike tena? Manake pale anataka achukue mawazo yote kupitia akili ya nani? Ya mwanamke. Tayari ameshakichomoa na kipachika. Mwanamke akienda sehemu yoyote kukutana na mwanaume yoyote, ishara itamfikia nani?
Mwanaume.
Itamfikia mwanaume. Hata awe umbali vipi, lakini mwanaume ataenda nyumbani kukipachika hicho kisu. Akikipachika, manake kabla hajakipachika mwanamke huyo si atamkabidhi kile kisu. Akimkabidhi mwanaume atakichomoa kile kisu. Umenielewa? Na akikuchomoa atakipeleka wapi? Atakipeleka chini ya kitanda, atakificha kule chini ya kitanda akiwa ameisha kichomoa. Umenielewa? Yule mwanamke akitoka kwake akienda kukutana na mwanaume huko ambako anakutaniana kwenda kufanya lile tendo la ndoa, yule mwanaume mme wake atapata ishara. Akipata ishara ndipo atakichukua kile kisu na nani yake ile kwa ajili ya kukichomeka. Akikichomeka ndo ananasiana kwa namna hiyo.
Kwa hiyo hapo ndo anakuwa amenasiana.
Yeye amenasiana. Sasa kunasiana kwenye aweze akawanasua yeye. Umeona? Maana yake akiwaacha kwa muda mrefu wanakufa.
Wakiwa wamenasiana vile wanakufa.
Wanakufa kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye akitaka awatoe kwenye hali ile inabidi haje kwangu kuniomba. Mganga Tambitambi, naomba nisaidie. Lile jambo limetendeka kweli. Naomba nisaidie mimi wale wanasuane kwa sababu ni jambo limefanyika kweli. Itabidi aje kwenye utaratibu mwingine sasa.
Kwa hapo ndo unampa utaratibu mwingine.
Utaratibu wa kunasuana. Lakini lazima agalamikie hilo jambo.
Lazima tena agalamikie.
Lazima agalamikie kwa sababu alilitaka, lazima limalize.
Kwa hiyo kwa nini wewe unachukia sana wagoni ambao wanaiba wanawake na wanaume za watu?
Nachukia. Yaani nachukia. Wanakuambia rizika na kimoja. Usipolizika ongeza kingine, lakini kiwe kinatambulika na mwenzake. Wao wanajuana.
Wao wanajuana.
Uliziki na wapili, ongeza na mwingine watatu. Ndio maana mimi nimekwambia na wake sita. Nalizika nao na wananitosha.
Mtazamaji, mke wa mtu sumu, na ndivyo tunavyomaliza na mtaalamu Tambitambi. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza.